Hii ni mipango kazi ya kampuni ya Jayrutty ambayo imeonekana kuingia kwenye klabu ya Simba mazima kabisa, ikiweza kushika nafasi tofauti tofauti, ikiwemo pia kuwa na mkakati wa kuweza kuhakikisha Simba inakuwa na uwanja wake binafsi ambao utakuwa ukiingiza pia mapato ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ukiachana pia na hivyo, kuhakikisha kabisa kwamba maswala ama vifaa vyovyote vinavyohusiana na michezo kuanzia kwa Simba Queens, lakini pia na uongozi wa klabu ya Simba na kama taasisi, manake Jayrutty Company Limited watakuwa wakihakikisha kabisa kwamba Simba inapata kilicho bora na sio bora tu, bali kilicho bora zaidi kwa klabu hiyo ya Simba Sport Club. Yani itapata kulingana na ukubwa wa klabu hivi sasa, tukiwa tunaizidi kuisifia kwamba ni klabu nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Ukiachana pia na hivyo, swala la jezi ni kwamba Jayrutty pia wamejipanga na designer wa Jayrutty ama designer wa afisa mtendaji ama mwenyekiti ambaye ni Joseph Rwesagira, ambaye pia huyu ni mwasisi wa kampuni ya Jayrutty, ambaye nafikiri hivi sasa amekuwa na majukumu mazito kuhakikisha swala la uwanja ndani ya miaka 5 linakamilika, swala la jezi linakuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia na vifaa vyote vya kimichezo, na ni ndani ya miaka 5, na huku wakiwa tayari wameshatoa zaidi ya bilioni 38 katika masuala hayo yote ambayo wanaamini kabisa kwamba klabu ya Simba itanufaika. Na tushukuru kwamba katika jambo ambalo wameweza kulitoa ni kama bonus, waliweza kuahidi kwamba katika kila mwaka ama kila msimu watakuwa wanajaribu kuchukua analysis ya mchezaji mmoja ambaye wana Simba wanamtaka, alafu wao wakamshusha. Yani itakuwa inatoa nafasi kwa mashabiki na hata wanachama na uongozi wa Simba kwa kila mwaka mchezaji mmoja watakayekuwa wanamhitaji, basi Jayrutty watakuwa wanahakikisha na kupambana kabisa kwamba mchezaji huyo anashuka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ina maana itakuwa kila mchezaji ambaye wanayemhitaji, mfano kama ingekuwa ni kwa Faisali, basi Jayrutty anakwambia kwamba yeye ni swala ambalo inabidi aachiwe yeye, yani katika swala zima la mshahara na pesa ama kuvunja mkataba, manake kutakuwa kupo kwa kampuni ya Jayrutty. Kwa hiyo pia ni moja mikakati na mipango kazi ambayo tayari imeshaandikwa kwa njia ya mikataba ya maandishi. Kwa hiyo nafikiri ikatokea haijakuwa hivyo, manake utakuwa ni uswahili na ubabaifu unaoendelea katika soka letu la Tanzania kwa klabu hizi mbili ambazo zimekuwa ni klabu za watani wa jadi. Kwa nafikiri zaidi tukutane kwenye ushauri na maoni zaidi kwa kupitia chaneli yetu pendwa ya Hatuboi Media.